Rubaba TV.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi Taifa. Naomba kumpatia taarifa mzungumzaji kwamba seriousness ya Mheshimiwa Rais ndiyo hii tunayoiona huu mchakato huu.
Fine. Sasa very good.
Sasa ndiyo maana yeye msemaji kwa kuwa hayuko serious amepotea mpaka na anachofikiria.
Okay. Sawa.
Kwa naomba kutoa taarifa hiyo kwamba this forum is because of the seriousness of the president of this country at taking of it. Asante sana.
Taarifa hiyo imepokelewa na nadhani tuheshimu hilo kwa sababu uwepo wetu hapa ni kutokana na ile seriousness ambayo ipo kwa ngazi za juu kwa Mheshimiwa Rais na hata watendaji wa baraza la vyama vya siasa kwenye kutekeleza yale ambayo tumetaka kuya.
Nafikiri mheshimiwa, ingelikuwa ungeniuliza tupe sababu kwa nini wanasema rais hayupo serious, ningeshindwa kutoa sababu and then kusema yes you are right, lakini nakupa sababu.
Tuendelee kwenye mchango wa mada na hili swala la seriousness tumepata taarifa na hii tuweke pembeni, tuende kwenye mada kwa sekondi 30 zilizobakia.
Juzi, okay, kwa sababu hakuna sheria. Juzi tulikuwa kuna wale wanawake wa viti maalum 19, ushaone kwamba wale ni wa Chadema. Sasa hapa namtaka mwenyekiti wa hiyo tume ya vyama vya siasa Mheshimiwa Mutungi atuoneshe barua iliyotoka Chadema kwamba wale wanawake waliofukuzwa Chadema kapewa, atuoneshe kama nayo.
Mheshimiwa, umemaliza,
Na kama hana, manake wale wabunge waondoke kule. Kwa hivyo nasema Jaji Mutungi hana, Spika Ndugai hana hiyo barua.
umemaliza muda wako na tunaomba utupe utulivu.
Tulia, tulia, yule spika, tulia, hana na Mama Samia hana.
Tunaomba utupe utulivu. Umemaliza muda wako, na kwa sababu muda umemaliza hujaweza kuutumia kwa kuchangia.
Sasa nyie mnachotaka lazima watu wamsifie Samia, lazima viongozi wamsifie Samia, ndio nampa muda. Mtu akaenda kinyume cha hivyo.
Tunaomba ukae kwa sababu muda ambao tumetoa kwa kuchangia umemaliza, na uchangiaji wako haukuwa katika mada, lakini upo katika masuala mengine. Sasa kwa bahati njema tuliopo katika mkutano huu kwa muda huu tunazungumzia mada iliyopo mezani. Ni kushauri mchangiaji kwamba mawazo ambayo uko nayo tunayaheshimu sana, lakini kwa sababu ya muda tulionao na nafasi tunazozitoa kwa kuchangia mada hii, tunaomba utulie ili tuweze kuendelea.
Mshauri aandike.
Tunaomba utulie ili tuweze kuendelea na mkutano huu. Tunaomba utulie ili tuweze kuendelea tafadhali.
Mpe Joseph 30. Aike sawa. 30 ile. Mpe Joseph 30 wewe. Ukikaa kimya
Kuna mkono hapa kwa Bwana Joseph kuweza kuzungumza cho, alafu tutaendelea.